Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umekuwa umebonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani unakuwa unazipata. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria mara 27 wameweza kushuhudia wakiweza kutoa ndoo tofauti tofauti. Pia sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, safari yao inazidi kunoga kweli kweli, ukiweza kushuhudia kwa michezo 10 ambao tayari wameshaweza kucheza, wameweza kunufaika kwa kuweza kupata alama 23 na kuweza kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakimwacha mpinzani wake ambaye ni Wekundu wa Msimbazi kwa tofauti ya alama 5, akiwa amecheza michezo 8 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo amecheza michezo 9, kwa hiyo mpaka sasa hivi ana kipolo cha mchezo mmoja ambao umeweza kuahirishwa dhidi ya Kagera Sugar. Sasa unafahamu pia maboresho ya kikosi cha klabu ya Young African ambavyo yalivyoweza kufanyika dirisha kubwa la msimu uliopita, uliweza kushuhudia nyota tofauti tofauti wakiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hapa nazungumzia watu kama kina Fiston Mayele, hapo nazungumzia Yannick Bangala, Djigui Diarra, Khalid Aucho na wengine kibao ambao wamekuja kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho, kiweza kushuhudia mchezo wa mwisho wakiweza kunufaika magoli 2-1 dhidi ya Tanzania Prison, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka sasa hivi ni kipindi cha dirisha dogo la usajili au limeweza kufunguliwa pale siku ya tarehe 16 ya Disemba ya mwaka huu, ukiweza kushuhudia Yanga ikiamua tena kuingia sokoni kuweza kutafuta nyota kuweza kuisaidia klabu hiyo. Kumbuka kuna nyota ambao takriban kama 4 au 5 wanapaswa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Inahusishwa Nchimbi, Ramazani Kabwili, unazungumzia Adeyum Saleh pamoja na Paul Boxer. Sasa miongoni mwa nyota ambao wanaambiwa kwamba wenyewe watatoka kwenye kikosi cha Simba cha Yanga, kumrazi, hapa nazungumzia CHIKO Ushindi. Huyu ni kijana kutoka kule DRC ya Congo ambako Yanga siku zote anakwenda kuchukua wachezaji wake. Unaambiwa kwamba jina kamili anaitwa CHIKO Ushindi wa Kubanza, amezaliwa Januari 7, 1996, ana umri wa miaka 26, uraia wake ni DR Congo. Position nafasi ambayo anakaa anacheza ni attack, right winger, yani ni mshambuliaji winga ya kushoto ya kulia, na unaona bana, mguu anaotumia ni mguu wa kulia. Klabu ambayo anatoka sasa hivi kuja Yanga ni TP Mazembe ambapo alijiunga Januari 1 mwaka 2017. Unaona bana, sasa unaambiwa kwamba shughuli yake yeye ni hatari kweli kweli anapokuwa kwenye dimba. Unaambiwa huko TP Mazembe shughuli anaupiga mwingi kweli kweli. Sasa CHIKO Ushindi yeye pia ameweza kufunguka kuhusiana na dili la klabu ya Young Africa ni kuweza kumsajili ndani ya kikosi mahiri kabisa, wenyewe wanakuambia kikosi tishio Afrika Mashariki na Kati, ikiwezekana ile nafasi ya uwakilishi wa nchi wanasema kwamba wangepewa wao. Sasa CHIKO Ushindi anukuu kile ambacho alichokisema, anasema kwamba nimekuwa nikitamani kuweza kuja kucheza Yanga. Yanga ni timu kubwa. Unapozungumzia Yanga kwa upande wa huku Kongo ni klabu kubwa na ni klabu ambayo inaheshimika kwa namna tu ambavyo imekuwa ikiweza kuwasaidia wachezaji wa Kongo kuja kupata nafasi ya kuweza kuonesha ubora wao. Tunaona watu kama kina Fiston Mayele, Djuma Shaban na wengine kibao ambao waliwahi kupita ndani ya kikosi cha Yanga wana mafanikio ya kweli. Kwa hiyo ni ndoto yangu siku moja kuja kucheza Yanga. Nina imani nitakuja kuweza kuhakikisha ninatetea ubingwa ambao wameuweza kukosa nasikia zaidi ya mara 4. Kwa hiyo ninakuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Huku hii ndio kauli ya CHIKO Ushindi. Kumbuka CHIKO Ushindi analetwa kama mbadala wa Yacouba Songne ambaye amepata majeraha ya goti lake lilipelekwa kule nchini Tunisia na kuweza kufanyiwa operation. Kwa hiyo atakaa muda mrefu nje ya uwanja. Kwa hiyo ili kusiwepo na gepu, ndio maana wameweza kumleta CHIKO Ushindi. Bana, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na usajili huu wa CHIKO Ushindi ndani ya kikosi cha Yanga.